Baada ya maombi ya Watanzania wengi pamoja na jitihada za jeshi la polisi nchini Tanzania, hatimaye mfanyabiashara na bilionea nchini Tanzania Mohammed Dewji Mo Dewji amepatikana akiwa hai salama salmini. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye baada tu ya kupata taarifa hizo akaenda nyumbani kwa Mo Dewji kuhakikisha kwamba kweli Mo amepatikana. Majira ya saa 8 kwenda saa 9 walipata taarifa kwamba Mo amepatikana na kwamba watekaji walimchukua wakiwa na lile lile gari walilomtekea na kwenda kumtupa katika viwanja vya Gymkhana. Na anasema kwamba wamemkuta akiwa na afya njema, na of course pia ameonekana katika video hiyo fupi ambayo Mambosasa alikuwa akizungumza na waandishi wa habari pale pale nyumbani kwake, na akasema kwamba walimchukua katika hayo mazingira kule Coliseum Hotel ambapo alikuwa anakwenda katika gym na Alhamisi iliyopita, na kwamba alitembea kwa takriban dakika 15 na kwenda kumweka katika chumba ambacho hakijulikani kiko wapi, lakini wakawa wamemziba, wamemfunga macho asiweze kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na amesema kwamba aliweza kuwabaini wale watekaji walipokuwa wakizungumza, akaona kwamba lafudhi yao ni ya watu wa South Africa, wana lafudhi ya watu wa Afrika Kusini. Unaona eh? Kwa hiyo moja kwa moja hiyo inaleta jibu sahihi kwamba watekaji wale sio raia wa hapa Tanzania, ni watu ambao huenda wanatoka Afrika Kusini kutokana na kile ambacho alikuwa akiongea. Lakini vile vile kama unakumbuka taarifa za awali zilisema kwamba watekaji miongoni mwao walikuwa wazungu wawili. Unaona eh? Kwa hiyo wazungu wawili pengine ndio hao kutoka South Africa, kwa sababu unajua wenzetu wanavyokuwa wanaongea, unaweza ni rahisi sana kuweza kujua. Kwa hiyo amepatikana akiwa salama kabisa. Katika video ambayo imesambaa unamuona akiwa mnyonge, hana furaha. It's normal kwa sababu wamesema kwamba amepitia kipindi kigumu sana, huenda wamemtesa kiasi, hajaumia sana, lakini unaona kabisa kwamba amepungua, amechakaa, na hii ni kutokana na kile ambacho wamemfanyia, kwa sababu wiki sasa wamekuwa wakimshikilia. Kwa hiyo haijulikani nini ambacho wamemfanyia, wamemwambia nini, wamemtesa kiasi gani, walikuwa wanamnyanyasa kiasi gani. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wanaonekana is normal, na pengine tunabidi tumpe muda ili kuweza kuondokana na kile ambacho amekipitia, kwa sababu itahitaji muda. Kuna kile wanachokiita post traumatic depression PSD, sonona ama msongo wa mawazo wenye kiasi kikubwa sana ambao hutokana na kupitia jambo baya sana katika maisha, na pengine atahitaji msaada kutoka kwa psychiatrist ili waweze kumsaidia kumvukisha hapo. Lakini pia kuna clip ambayo Kamanda Mambosasa amezungumza na Clouds Digital, anasema kwamba kule baada ya kumteka Mo ni kama vile alikuwa hataki kula, kwa hiyo wakamlazimisha ale kwa sababu walikuwa wanahitaji awe hai, kwa sababu demand yao kubwa zaidi ambacho alikuwa anataka, alikuwa anataka pesa. Kwa hiyo amesema kabisa kwamba sababu ya Mo Dewji kutekwa sio kingine zaidi tu wao jamaa walikuwa wanataka pesa. Sasa anasema kwamba alikuwa akiwaambia kwamba mpigieni baba ili aweze kufanya hayo mambo mnayotaka, wakawa wanasita. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa pia na wao vile vile walikuwa wanacheza mchezo wa hatari na wanaogopa wafanyeje, lakini pesa ndio kitu pekee ambacho walikuwa wanakitaka ili sababu iliyowafanya wamteke Mo Dewji. Sasa bahati mbaya ni kwamba clip hiyo ni fupi, hajaweza kueleza ni kama hatimaye walizungumza na wazazi wake ama ilikuwaje. Lakini kama unavyokumbuka ni kwamba ndugu zake waliweza kusema kwamba wanatoa zawadi ya shilingi bilioni 1 kwa ambaye atakayesaidia kupatikana kwa Mo Dewji. Kwa hiyo sofa haijajulikana kama kuna mtu ambaye alisaidia hiyo au ni wao wenyewe waliona kwamba okay, it's time kumwachia kwa sababu labda tunacheza na moto, wakaamua kumtelekeza kama ambavyo wamefanya. Na kingine pia amesema Mo Dewji kwamba treatment waliomfanyia haikuwa mbaya, wamemfanyia like fair. Hapa Mambosasa amesema katika hilo wamemtendea vizuri, yani la swala la kuhakikisha kwamba anakula ili aendelee kusurvive. Cha muhimu zaidi ni kwamba amepatikana akiwa hai, na unaweza ukaangalia pia tu katika mitandao ya kijamii watu wamefurahi sana, watu wameshukuru, wanasema asante Mungu kwa kuweza kupatikana kwa Mo Dewji. Yeye mwenyewe hakuwa na maneno mengi sana hapa, namnukuu alisema, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na jeshi la polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru wa Tanzania wote kwa kuniombea. Pamoja na Mo Dewji kuzungumza hapo mbele ya Kamanda Mambosasa kupitia akaunti ya Twitter ya kampuni yake ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, Metal Group, Ameandika, namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama nyumbani. Nawashukuru Watanzania wenzangu na watu wote kote duniani kwa dua na sala zao. Nashukuru mamlaka zote ikiwemo jeshi la polisi zilizofanya kazi ya kuhakikisha narudi salama. Mohammed Dewji, saa 9:15 alfajiri, Dar es Salaam. Mtu mwingine ambaye amezungumza chochote kutokana na kupatikana kwa Mohammed Dewji ni Januari Makamba, ambaye alianza kwa kuweka tweet akisema kwamba Mohammed Dewji amerudi nyumbani salama. Nimezungumza naye kwa simu dakika 20 zilizopita. Sauti yake inaonyesha yu mzima buheri wa afya. Shukran kwa wote kwa dua na sala. Naenda nyumbani kwake kumuona muda huu. Sasa baada ya kuwa amekwisha muona na kuzungumza naye, Januari Makamba akatweet na akisema kwamba nimemuona na kuongea kwa kirefu na Mohammed Dewji. Ni mzima wa afya isipokuwa ana alama za kufungwa kamba mikononi na miguuni. Mnamo saa 8 usiku watekaji waliamua kumtupa kwenye maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Naamini polisi watatoa taarifa za ziada kuhusu kilichojiri. Kwa hiyo maswali sasa yanabaki, nini baada ya hapa, nini kitakachofuata? Kwa sababu lile gari tayari imeshatelekezwa na watekaji hakuna taarifa kama wamekwisha patikana. Pengine walipomtelekeza wakaacha na gari pale pale, wao wakakimbia. Kwa hiyo haijulikani wako wapi, lakini naamini kwamba jeshi la polisi litaendelea kufanya uchunguzi wake ili kuhakikisha kwamba watu hawa pia wanapata kile ambacho wanastahili baada ya kuwa wamefanya tukio la kinyama, tukio la baya kabisa hili la kumteka mfanyabiashara, na pengine na wao vile vile waweze kupata kile ambacho wanastahili na kushikiliwa na vyombo vya dola. Rest assured kwamba jeshi la polisi limeahidi kwamba litaendelea kufanya kazi ipasavyo ili kuhakikisha kupata kuingia to the bottom of the problem, kuweza kujua nini hasa azma yake. Lakini kinachosubiriwa vile vile ni kwamba pengine hiki hakiwezi kutokea mapema. Kama siku ikitokea labda Mo Dewji ataita waandishi wa habari kama vile familia yake ilivyofanya, ili walau aweze kushare mawili matatu, japo hiyo inawezekana sio kitu possible kufanyika, lakini naamini kwamba somewhere katika maisha yake hapo mbeleni lazima atakuja asimulie kile ambacho kilitokea, kwa sababu ni tukio kubwa sana katika maisha yake. Imagine unatekwa na watu usiowajua kwa kipindi cha wiki nzima, wamekutesa, wamekufunika, hujui uko wapi, wajua vile. Naamini kwamba there is a story to tell ambayo Mo Dewji anaweza akashare, anaweza share na Tanzania kwa ujumla, lakini atashare na familia yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa Mo Dewji, kwa sababu hofu ilikuwa ni kubwa sana. Huyu ni mtu ambaye ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi, watu walio nyuma yake ambao amewaajiri, familia yake, watoto, wazazi. Kwa kweli kupatikana kwake ni furaha sana, na sisi wenyewe wana SNS tunasema asante sana Mungu kwa kuhakikisha kwamba Mo Dewji amepatikana. Taarifa zitakapokuwa zinakuja tofauti tofauti, engo tofauti tofauti, tutakuwa tukishare, lakini so far ni furaha kwa sababu Mo Dewji amepatikana. Wewe una mtazamo gani? Umejisikiaje baada ya kupata taarifa hiyo? Funguka hapo, eleza feelings zako.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.